Ukilewa, jamani, kama huna hela punguza uchangamfu, kwa sababu unaweza ukawa huko kwenye harusi vizuri tu, kuna kakielele kanakuambia katunze au katoe zawadi. Unanyanyuka na 5,000 yako, unaenda unakanyaga nyaya, umeme unazima wote, hesabu zinapigwa milioni 3. Hapo hapo ndo ex wako anakupigia. Ndo alivyo huyo, akionaga chakula atulii. Na sijui kwa nini kukosa hela na kuaibika kama viko karibu. Unaweza ukawa umeenda ugenini vizuri tu, umeomba ukaoge, wanakugea sabuni mpya. Kwenye kuoga inadondoka inadumbukia chooni. Ukitaka kujielezea wanakuwa hawajakuuliza. Ile umetulia ndo mtu anaenda. Sabuni iko wapi? Mgeni kamaliza. Unakuwa umejitengenezea kasenario ugenini kwamba wewe ni mtu wa sabuni. Katoto kanatumwa dukani, kalete sabuni. Mama anadakia, leteni mche, kuna mgeni huyu. Baba naye anajazia hapo hapo, leteni miwili, anakaa wiki. Na sijui inatokea nini. Yaani unaweza ukawa uko sebleni, inaonekana kama sabuni michezo yako. Umetulia sebleni, wakiingia tu lina play tangazo la sabuni. Unakuwa kama umeliweka. Na hata ikitokea umesafiri, miezi imepita 6, sijui miezi 10, umepiga tu kusalimia. Wanakuambia njoo uongee na mjomba, katoto kanaitwa. Kanauliza mjomba nani? Simu inawekwa pembeni, wa sabuni. Muda wa kula wanaweza wakakuita tu vizuri, lakini kanatumwa katoto, kamuite mjomba aje kula. Katoto na kenyewe kamekalili. Kanafika eti anko sabuni. Chakula tayari, unaamua kukarekebisha, mimi naitwa Anko Luka, sawa? Lakini si ulimaliza sabuni. Kwa hiyo ukiwa una hela, nini, hauna hela, punguza nini? Punguza uchangamfu, kwa sababu kwenye harusi hizi unajua pia kuna sehemu jamani, kuna kisegment kwenye kila harusi kwamba umekutana wapi na mwenza. Kama mmekutana sehemu nzuri sema, ila kuna sehemu kausha, sema tumekutana kwa neema ya Mungu, si ndio? Watu wanaoruhusiwa kusema walipokutana, watu wamekutana, labda tumekutana kwenye ndege, tulikuwa tunafuata mizigo China, si ndio? Au tumekutana kwenye kikao cha mawaziri, unaruhusiwa kusema. Lakini kuna watu wamekutana sehemu ya ovyo na wanaisema kwa confidence. Mmekutana wapi wewe na mwenzio? Tumekutana kwenye choo cha kulipia. Yeye anaenda kubwa, mimi ndogo. Hata kwenye ndoa, nashukuru sana. Hata kwenye ndoa yanakuwa maneno ya ovyo hivyo hivyo. Watu wanamuuliza shemeji yuko wapi? Kaja hapa nimemnyea kaondoka. Na watu wanaotoa michango mikubwa kwenye harusi wanakuoga hawana mbwembwe. Yaani mpaka harusi inaisha ndo watu wanakumbuka. Jamani, tumshukuru mzee wetu Masawe, kajitoa kwenye harusi mwanzo mpaka mwisho na katupa gari zake 5 tumezitumia kwenye shughuli. Mpaka wamesahau, mzee Masawe ananyanyuka ndo wanakumbuka. Lakini kuna mtu anaenda kutoa 5,000. Kwanza yuko nyuma, 5,000 anaipeperusha mpaka inakuwa nyekundu. Yaani ukiona unaweza ukajua teni. Alafu 5,000 unaomba maiki eti uongee. 5,000 ukitoa si ukimbie ukakae. Na kwenye kuongea waga tena kama analalamikia ile 5,000. Hii michango tunatoa, msiitumie vibaya.
Mfanye maendeleo. 5,000 watu watajengea. Na kuna wale wengine zawadi ni ndogo, alafu wanajifanya eti ina ujumbe. Eti hichi ni kikombe lakini sio kikombe. Kina ujumbe mzito. Kwa zawadi nyepesi ujumbe. Kwa nini usilete lenji haina ujumbe? Ujumbe wenyewe sasa. Hichi kikombe ni kama ndoa yenu. Kwa mambo yenu muyapoze yakiwa ya moto. Hebu nitolee hiki, sisi sio wazoefu. Na kuna wengine wale, unajua bora mtu mmoja atoe zawadi nyingi. Kuna wengine unakuta wako kikundi. Kina mama nyomi afu jaba hili. Mpaka mwingine anakosa pa kushika, anamshika mwenzie bega. Ni kama anaenda kutoa lile bega. Na kuna wengine kazawadi kadogo, ila ako kazawadi anataka tena akatumi. Anakuja anamwambia, jamani nimetoa hichi kiti, lakini sio nakuja kwenu mnaniweka tena chini. Sasa kiti umetugea sisi, tena uje ukalie. Ha? Mnaweza mkakitoa hichi. Na kwenye ndoa nyingi changamoto imekuwa ni ile ile ndogo. Kuna upungufu. Ndio maana saizi imefikia hatua watu wa dawa za nguvu za kiume wanauza sana. Kwa nini? Kwa sababu ndio imekuwa changamoto kubwa. Na changamoto inaanzia kwenye kutaka vyakula. Wewe unaenda sehemu, unaagiza, unasema niekee chips hapo za chap chap. Alafu unategemea uende kitandani isiwe chap chap. Ndo yale yale, umekula chips chap chap, umeenda kitandani chap chap, katoto kanazaliwa kanakuwa chap chap, katoto ka 2000 lakini kamefanya mambo yote chap chap. Kame mtihani kenye kanafanya chap chap, kanafeli chap chap, kanaingia mtaani chap chap, kanakosa kazi chap chap, kanajiajiri chap chap, kanakufa chap chap. Na kama unavyojua msiba wa watu ambao hawana hela unazika. Ngoja nishuke chap chap.